Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Machachari wa Simba Mnyarwanda Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima amevunja ukimya, huku mpaka sasa uongozi wa timu hiyo ukiwa hujafanya mazungumzo naye ishi yoyote kuhusiana na kuongeza mkataba au kwamba hilo halimtishi kwani ana ofa kibao. Niyonzima amejiunga na Simba msimu miwili iliyopita akitokea Young Dar es Salaam Africans. Alianza kazi Msimbazi kwa kusuasua kwa kiasi fulani, lakini kutokana na majeraha kabla ya kuibuka hivi karibuni na kuonyesha kiwango kizuri cha hali ya juu, kwa sasa mkataba wake na Simba unamalizika. Lakini akizungumza na vyombo vya habari, Niyonzima amesema anapenda kuendelea kuchezea Simba licha ya kuwa na mkataba wake umekwisha, lakini hajaambiwa lolote na viongozi wa timu hiyo. Amesema hata kama Simba hawatampa mkataba mwingine haina shida, kwani ana ofa nyingi ambazo amezipata. Mimi ningependa sana kuwepo Simba, lakini kwa sasa napata kigugumizi kusema lolote kwa mkataba wangu umeisha na sijaambiwa lolote na uongozi. Watu wajue kuwa hapa Tanzania pameshakuwa kama nyumbani na nisingependa kuondoka, lakini itategemea uongozi umesemaje, maana mwisho wa siku namaliza mkataba, hivyo siwezi kung'ang'ania kama wao hawajaniita. Hayo yamesema Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, miongoni mwa viungo hatari ambao amekuwa akifanya vizuri hasa kunako michezo mbalimbali aliyopata nafasi ya kimataifa, lakini michezo hapa nyumbani Tanzania, nazungumzia Tanzania Premier League ambako amefanya vyema zaidi na kuwa miongoni mwa viungo hatari wachezeshaji ambako amekuwa na uwezo mkubwa haswa anapokuwa dimbani na mengine mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuweza kuonyesha kile ambacho kwa wakati mwingine kilisaidia Simba Sports Club kuweza kufanya vizuri kunako michezo mbalimbali, lakini mpaka sasa Simba bado hawajamuita kuweza kusaini naye kandarasi. Sasa bado kumekuwa na sintofahamu ya hapa na pale kuhusiana na endapo Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ataendelea kusalia Simba au wataondoka kuelekea katika klabu nyingine, kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba hawezi kung'ang'ania endapo kama asipoitwa na kuweza kupewa mkataba, basi ofa ziko kibao za kwenda kutumikia timu zingine mbali mbali. Unafikiri nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima kutokuweza kuitwa na kukabidhiwa ama kupewa mkataba mwingine tena na Simba Sports Club mpaka sasa, ikiwa kuna baadhi ya wachezaji tayari wamekwisha kumalizana na klabu hiyo kwa kuweza kusaini mikataba yao ya msimu ujao na wakati mwingine ujao, ikiwa wengine wamesaini mikataba miaka miwili miwili? Unadhani kwa Fadhili Kizima na Niyonzima kunani mtoto wa Kisenyi na mengine mbalimbali? Yeye peke yake ndo hayo yaliyofunguka. Unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na hilo. Baada ya hapo nikapita nayo kupitia hapa Dream Online TV, ikawa ni sehemu mojawapo ya kile ambacho umekielewa na kukisikia kupitia Dream Online TV, basi ukawa sehemu ya familia ya Dream Online TV. Hayo ndo maneno ya Fadhili Kizima na Niyonzima mtoto wa Kisenyi kuhusiana na kutokuitwa mpaka sasa kuweza kuulizwa chochote kuhusiana na mkataba wake ingali unaelekea mwishoni ama ukingoni kabisa kuweza kumalizika. Je, anastahili kuendelea kusalia Simba Sports Club